A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi alladhi la arju illa fadlah wala akhsha illa adla. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama ndugu zangu watukufu wa Islamu, leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha tumeweza kuidiriki saumu. Tangu mwanzo hapo mwezi ulipoandama mpaka tulipofikia siku hii ya leo. Tayib. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna Muislamu ambaye hasiyejua kwamba mwezi wa Ramadhani ni wajibu kwake afunge. Hakuna Muislamu yoyote asiyejua kwamba mwezi huu ni mwezi wa maghfira, kwamba ni mwezi ambao Muislamu anatakiwa ajikite kabisa katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika darasa letu la leo tutaizungumzia saumu. Saumu na mabora yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu mwezi huu misikiti mingi watu wanapeana darasa, misikiti mingi watu wanasafishana nyoyo kwa ajili ya kuzifanya nyoyo ziwe safi na zimwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwezi huu. Tayib. Asiyamu, funga. Ma maana saumu? Asaumu lughatan al-imsaku. Saumu kilugha ni kujizuia. Wal istilahan ay shar'an, kiistilahia au kisheria kwa lugha nyingine, anasema al-imsaku an ashya'in makhsus, ni kujizuia kutokana na vitu mahsusi kabisa ambavyo vinaweza vikampelekea mtu kufungua. Min awwali tulu'i al-fajri, min awwali tulu'i al-fajri thani ila ghurubi shams, kujizuia mpaka kuchomoza alfajiri ya kwanza mpaka kuingia alfajiri ya pili. Lingekuwa ni darasa la fiqhi, tungechambua ay alfajiri thani wa ay fajiri la awal, kwamba ni ipi alfajiri ya kwanza na alfajiri ya pili, kwa sababu wana tarehe wanaelezea wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama zilikuwa zikiadhiniwa adhana mbili.
Adhana ya kwanza ni kuwazindua watu kuwa wamefika muda kufanyaje, wa kula daku. Na adhana ya pili ndiyo watu wanaelekea katika masala ya kiibadati. Sasa saumu ni kujizuia kutokana na vitu vyenye kufunguza mahsus, miongoni katika hivyo al-akli wa shurb, ni kula na kunywa, waljimaa, na kuundama au kumuingilia mwanamke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa halumma jarra, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini katuletea Ramadhani? Kwa nini kaifanya Ramadhani katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Limadha? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Surat al-Baqara aya ya 183, ndio nitashikia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlio muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man humul ladhina amanu, ni kina nani hao ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ummati Muhammad ndio waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliokuwepo kabla yenu. Limadha ay lghaya, kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu anatulazimisha tufunge? Lengo ni nini? Mwenyezi Mungu akamalizia akasema, la'allakum tattakun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tattakun, huenda mkaja kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na Ramadhani hii ambayo nimewekea katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupenda zaidi, Mtume akasema katika hadithi yake, idha jaa Ramadhan, mwezi wa Ramadhani unapoingia, unapofika, futihat abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa, wa ghuliqat abwabu niran au wa ghuliqat abwabu nar, na inafungwa milango ya moto, wafusidati shayatin, na mashaitani yanafungwa. Lengo la'allakum tattakun, ili mpate kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu kutuletea funga. Sasa ikiwa wewe mtoto wa Kiislamu mwezi huu wa Ramadhani unauona kwako ni kama adhabu, ni kama kero, mwezi gani ambao wewe utakuwa ni rehema kwako?
Mwezi gani ambao utakuwa kwako ndio utakusababishia wewe ufutiwe madhambi? Ni mwezi gani ambao ndio utakusababishia wewe upate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwezi gani? Ai shahar, ni mwezi upi? Ni ajabu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siru fil ardhi, tembeni katika ardhi. Miongoni kuna maeneo nilipita, ni sehemu ambayo ilizoeleka sana. Sehemu ile nikaitika hizi fundukati hivi wanaita vijihoteli hoteli vya kina mama wanapika. Sehemu ile mwezi ambao sio Ramadhani, unakuta zile stara zao zile pazia ni za kawaida tu, ambapo ukipita upepo ukipuliza sehemu ile unaona mpaka ndani, unajua kwamba hii ni sehemu ya nini, ya mgahawa, unaweza ukaingia ukapata chakula. Lakini cha ajabu, mwezi unapoingia wa Ramadhani unakuta kuna stara nzito, pazia kubwa zimefungwa, utahisi labda ni watalii wamekuja kutalii sehemu ile. Kumbe ukienda ukichungulia, ukiingia ndani unakuta mtoto wa Kiislamu anaitwa Said, anaitwa Abdurrahman, anaitwa Khalid, anaitwa Abdul Aziz, ndio wanakula vijana wa Kiislamu, wanakula mchana. Unastaajabu, unashangaa, limadha haula yakuluna nahar, kwa nini hao wanakula mchana? Limadha, kwa nini wanakula mchana? Hivi hawajui Mwenyezi Mungu amewaletea mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ndiyo sehemu ya kuweza kutubia kutokana na madhambi ambayo walikuwa wakiyafanya katika miezi iliyopita. Jambo la ajabu sana. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, mimi na nyinyi katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naam. Sasa hii ndiyo faida ya Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaifanya Ramadhani tuweze kumwabudu, tuache machafu ambayo tulikuwa tukiyafanya, isiwe ni sehemu ambayo ya kufanyia kiburi, kwa sababu kuna wengine Ramadhani ikishaingia wanajipa nyudhuru, sikia, ana maridhi, mi bwana ni mgonjwa bwana. Ukimuuliza ugonjwa wako anacheka tu. Sio mwezi wa kufanya istihza, ni mwezi wa kujikita kweli na kufanya ibadati kwa ajili ya kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni katika hadithi zinazoelezea fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ningependa maneno haya ya kuingia na uyasikilize vizuri, kwa sababu wengine Ramadhani wanaifanya ni sehemu ya kupotezea muda. Anaweza kuwa kafunga, kakaa nyumbani saa 4, katoka kaenda kwenye puru. Nikisema puru, vijana wa kidiktari wa sasa hivi wanaelewa mchezo ule wa kushika fimbo na wanaufahamu vizuri. Wengine wana mchezo wa kucheza karata, sikia nimekula maana nimelamba, nimekuoa. Mwingine anakaa sehemu ya kucheza bao. Sijasema ni haramu, ila kwa nini ufanye kwamba mwezi wa Ramadhani uwe ndio ukae ni sehemu ya kupotezea? Yani mwezi wa Ramadhani unaofanya ni sehemu ya kupotezea muda, kwamba mimi bwana nishafunga sana, naenda natafuta sehemu nikapotezea muda, inshallah saa 12 saa 12 naelekea wakati muadhini anatuita katika ibadati, basi mimi ndio naelekea nyumbani. La, Ya akhi, huu sio mwezi wa kupotezea muda, ni mwezi wa kujikita na amali. Sasa wewe utakaa kuzunguka masokoni, kuzunguka magengeni, kuzunguka kwenye mapulu, kuzunguka kwenye makarata, kuzunguka kwenye mabao, unasahau kutenga muda wako kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza faida hii ya kujikita saa moja ukisoma Qur'an. Faida yake ni ipi? Sikiliza Mtume Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza nini? Kigizo chema cha Waislamu. Mtume anasema, man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala, mwenye kusoma herufi moja, herufi sio aya, herufi alif lam mim, alif ile alifu ile herufi moja, min kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ai kitabu Al-Qur'an. Kitabu kipi hicho cha Mwenyezi Mungu mtukufu? Qur'ani. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichokuwa kitukufu, Qur'ani, Mtume anasema falahu bihi hasana, basi mtu huyo mwenye kufanya amali ya kusoma herufi moja tu, basi mtu huyo ana thawabu. Akaendelea kusema wal hasanatu, na jema moja utakalolifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, biashri amthaliha, basi unapata thawabu 10. Sasa nataka mniambie wewe unayenisikiliza sasa hivi na mimi mwenyewe kwamba ni mwezi gani ambao unaweza ukafanya jambo hilo la kusoma herufi moja ukapata thawabu 10. Sikwambii kusoma Qur'ani nzima. Ndio maana watu waliotangulia ilikuwa ikifikia hatua mwezi wa Ramadhani unapoingia, watu wanajikita kabisa katika kusoma Qur'ani. Na mtu akiona hawezi, basi anajitahidi, atafuta pesa, atafuta vijana na waweka hapo, jamani, nihitimisheni Qur'ani angalau juzu 2 juzu 3. Watu waenda katika madaris wanatoa pesa kwa ajili ya kusomewa Qur'ani. Anapiga hesabu kwamba nimetoa 100,000 hii na nusu au 200,000 300,000, natakiwa kijana yote anaweza kufanya kazi hii anihitimishie Qur'ani japo mara mbili au mara tatu, nimpe pesa hiyo. Nini? Ili ajikite katika kuchuma thawabu. Ramadhani hii si ya mazoea, wala Ramadhani hii si ya kusema si tulikuwa tukifunga bwana, tulishachoka bwana. La, jambo la ibada shekhe, hakuna kukata tamaa, wala taknut min rahmatillah, wala msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikate tamaa kabisa. Wewe kwani una uhakika jambo hilo la kufanya ibadati, wewe uko na swali ukaswali tu au ukawa unatoa zaka tu, kwamba ndio ukawa unaamini kwamba jambo hilo wewe ndio linaweza kukupeleka peponi? Sasa umejikita na utoaji wa zaka tu, ni madhambi mangapi wanayoyafanya kutokana na zama hizi, ummatun wasatia, umma ambao tuliokuwa nao wakati na kati, kila jambo ambalo lilikuwa likifanyika watu wakiadhibiwa katika zama hizo, sisi tumeyabeba. Sasa ni lipi ambazo unaweza ukajiamini wewe kwamba hili linaweza likanipeleka peponi? Usikum bitaqwallah, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan fi shahr Ramadhan, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mtume katika kuelezea fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuishia hapo, akaendelea kusema, akasema ta'allamul Qur'ana, Jifunzeni Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an, hakika hii Qur'ani hiyo itakuja siku hiyo ya Kiyama kuwa ndiyo muombezi li ashabi, kwa wale ambao walikuwa wakiisoma hiyo Qur'an. Mtume akaendelea kuwahimiza akisema, alaikum bizaharawain, jilazimisheni na nuru mbili, ay zaharawain, al-Baqarati wal Imran, Suratul Baqara na Suratu Al-Imran. Mtume akasema jilazimisheni sana kusoma sura hizi, Suratul Baqara na Suratu Al-Imran. Limadha? Fa innahuma ta'tiyani, hakika mtu atakayejilazimisha kusoma sura hizi mbili, hakika hizo sura mbili, fa innahuma ta'tiyani yawm al-qiyama, hakika sura hizo zitakuja siku hiyo ya Kiyama, kaannahuma ghamamani au kaannahuma ghamamatani tudhillani lisahibahuma, hakika sura hizo mbili, Suratul Bakara, Suratul Al-Imran, zitakuja siku hiyo ya Kiyama kana kwamba sura hizo ni mawingu zikiwafunika wale ambao waliokuwa wakizisoma sura hizo. Mtume akaendelea kuwahimiza maswahaba zake akisema, wa alaikum bi suratil Baqara, jilazimisheni sana na kuisoma Suratul Baqara. Fa inna akhadhaha barakat, hakika mwenye kuishika sura hiyo Suratul Baqara ni baraka. Kaona unajibidisha katika kuisoma. Watarkaha khasara, na kuiacha sura hiyo Suratul Baqara ni hasara. Wala yastati'uhum albatala, na mtu atakayejilazimisha kusoma Suratul Baqara, Mtume akaendelea kusema akasema, na mtu atakayejilazimisha kusoma sura hiyo, wala yastati'ani albatala, hawatoweza kumpata watu wabaya kama vile wachawi, wanga, hasad za watu. Mtu huyo hatopatwa na jambo hilo. Alaikum bilqiraati alquran, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, yalla yalla, tuweze kutenga muda wetu katika kuisoma Qur'an. Hakika huu ni mwezi wa faida kabisa, ni mwezi wa machumo, ni mwezi wa kujitahidi ili tuweze kuvuna yale ambayo tuliyoyapanda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika faida nyingine ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika hadithi iliyopokelewa na Sa'id al-Khudri, hadithi inasema, wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm wajhahu 'anil nar sab'ina kharifan, hakika kwa mja yoyote atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kukalifishwa. Maana kuna mwingine anaweza kuambia mume wangu, kwa kuwa hufungi bwana, hata siwezi nikafanya unachokitaka. Basi unamsikia mwana, inshallah na mimi nitafunga. Sasa ina maana anafunga kwa ajili ya nani? Mke wake. Kamwambia kuna vitu hatomfanyia. Sasa ili amridhishe afanyiwe, anaamua kufunga, sio kwa lila. Sasa Mtume anasema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, mja yoyote atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saumu hiyo, Mtume anasema illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamtenga mbali mtu huyo, atamuepusha mbali mtu huyo kutokana na moto wa Jahannam. Umbali gani? Sab'ina kharifan. Wafasiri wakasema kalima kharifan, anasema ni umbali wa mtu kutembea miaka 70, ndio Mwenyezi Mungu atamfanya kuwa mbali na moto wa Jahannam. Kaifa idha sumta shahran, vipi utakapofunga mwezi mzima biduni deni, pasina kudaiwa kwamba labda ulipatwa na madhara. Inshallah darasa itakaloendelea tutakuja kuelezea kwamba mtu gani atakiwa ale katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa sababu zipi. Sio umeamka tu unakula tu, kichwa kidogo umejisikia mara dakika ngapi umekula. La, hatua ya kutoka hapa, kutoka Temeke mpaka Kariakoo, sema safari bwana, nafungua. La, darasa itakalofuata insha Allah biaunillah tutakuja kuelezea kwamba ni watu gani walioruhusiwa kwa mujibu wa Qur'ani wafunge na ni watu gani ambao walioruhusiwa wale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa sababu zipi. Sio kila ruhusa tu utakula tu, la, kuna ruhusa ambayo itatoka wewe utakula, lakini wewe ulioruhusiwa ili ule ni mtu wa namna gani, una madhara gani, ni safari gani, au wewe ni kikongwe vipi. Sasa katika kuelezea faida nyingine, Mtume bado anatupa faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume anasema inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu Rayyanu. Fasiri anasema mlango huo wa pepo unasema unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimun, wataingia katika mlango huo wa pepo as-saimun, watu waliofunga. La yadkhulu minhu ahadun ghairihim, hatoingia mtu yoyote isipokuwa watu waliofunga tu. Yuqalu, patasema, wataambiwa aina saimun, wako wapi waliofunga? Fayaqumuna, watu waliofunga watasimama. Nahanu, sisi hapa. La yadkhulu minhu ahadun ghairihim, hatoingia mtu yoyote isipokuwa waliofunga basi. Fa idha dakhalu, Basi watakapoingia tu katika pepo hiyo, ughliq, mlango utafungwa, falam yadkhul minhu ahad, hatoingia mtu yoyote katika mlango huo, mahsus lisaimin. Hiyo imekuwa mahsus kwa waliofunga. Ai faidan sanajid biduni shahr Ramadhan, faida ipi tutakayoipata tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kuna mwezi mwingine tunaweza tukajidaia sisi, kuna mwezi mwingine ambao sisi tunaweza tukasema ndiyo sehemu ya kujikita katika ibada na kupata thawabu. La, hakuna, kwa sababu sheria hii ni ya Mwenyezi Mungu tu. Ndiyo maana asiyefunga anapata dhambi, asiyefunga anapata dhambi, asiyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, isipokuwa kwa sababu wewe ni mgonjwa, wewe uko katika safari, au wewe ugonjwa wako hautarajiwi kupona, eh? Na ugonjwa una aina, una aksami. Kuna wale wagonjwa ambao wana nyudhuru zao, mumkin hiya haidha, inawezekana hiyo katika hali hiyo haruhusiwi kufunga, lakini akishaepukana na hali hiyo atafunga. Akishafunga kisha atakuja kulipa masiku yaliyofanyaje, yaliyompita. Sasa kutokana na jambo hili lazima tulitekeleze, kwa sababu saumu ni ya Mwenyezi Mungu na Mungu ndio anajua malipo yake na faida zake, na ndiyo anajua thawabu zinazopatikana ndani ya mwezi huu. Hakuna mtu yote anayefahamu. Naam, kwa dalili. Dalili gani? Wana Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala Allahu azza wa jalla. Maneno yaliyopokelewa na Aba Huraira kutoka kwa Mtume. Mtume alikuwa akiwaelezea maswahaba zake, Mwenyezi Mungu akisema katika hadithi al-Qudus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu amali ibn adama lahu illa siyam, kila amali anayoifanya mwanadamu lahu, lahu yani kaif, yani amali anayoifanya mwanadamu ni ya kwake, anaijua. Mfano, mzinifu anapozini apigwe viboko akiwa hajaoa wala hajaolewa. Akiwa kaoa na kaolewa apopolewe mawe. Wanafahamu akifanya kitendo hiki. Mwizi akiiba, sheria ya Kiislamu inasemaje? Akatwe mkono. Wanafahamu. Illa siyam, isipokuwa funga. Mwenyezi Mungu anasema fa innahu li, hiyo funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bih, na mimi ndiyo nailipa funga hiyo, hakuna mwingine atakayewalipa. Mimi ndiyo nimewakalifisha na mimi huyu ndiyo atakayewalipa. Wasiyamu junna, na funga ni ngome. Ukishafunga wewe tayari ushajizuilia usifanye machafu. Ndio maana tukasema Kwamba Mungu aliposema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu, nyinyi mtakapofunga hamwezi mkafanya mabaya haya katika funga. Ina maana utaacha, kama ulikuwa mvuta bange, utaiambia ya banja uturukuni, ewe bange, hebu niache kidogo. Kama ulikuwa ni sharib khamr, kama ulikuwa ni mnywa pombe, tama ya khamr uturukuni, pombe hebu kidogo kaa pembeni bwana. Kama ulikuwa ni bingwa wa uongo, kaambia uongo wako hebu kidogo kidogo kidogo. Nini? Kwa sababu ile hali kama ilikuwa ikikupelekea ni ya kishaitania, shetani kisha fungwa kwa mujibu wa hadithi tuliyosoma kule. Shetani kisha fungwa, sasa inabaki ni wewe na nafsi yako. Kwa sababu gani? Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi siku zote inaamrisha maovu. Sasa wewe ndio utakiwa uji yalla yalla, wewe na nafsi yako. Wasiyamu junna, funga ni ngome, inakuzulia na nini? Na mabaya. Fa idha kana yaumu sawm ahadikum fala yarfath, itakapokuwa siku ambayo kafunga mmoja wenu, fala yarfath, asiseme maneno ya uongo, asilete fawahish, asilete uchafu, wala yaskhab, wala sio mgomvi mgomvi. Wewe umefunga kila kitu, ugomvi unafanya hivi, la limadha wa anta sumta, la buda min altawadhi. Kwa nini unaleta ugomvi alakuwa umefunga? Lazima uwe mcha Mungu. Yaani somo inataka ikufanye wewe uwe mcha Mungu, uwe mnyenyekevu, uwe mwenye huruma. Wala yaskhab, wala asiwe mgomvi mgomvi. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, ikiwa mtu atamtukana au akamletea bugudha mpaka ifikie hatua watu wagombane, faliyakul, basi amwambie tu mwenzake, bwana, inni saib, ndugu yangu mimi nimefunga, hustahili kunivurugia saumu yangu. Wewe kama unajua kupambana sana, basi nenda Kariakoo, kuna mabaunza pale, kapambane nao. Wewe kama unajua sana, basi kuna mambo ya ulingo, watu wanaitana, wanaweka pesa, nenda kapambane, lakini usije ukaniharibia saumu yangu mimi, usije ukanivuruga mimi, niko katika ibada. Inni saim, mimi nimefunga. Walladhi nafsu Muhammad biyadi la khalufu fami saimi atyabu, na naapa kwa nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akiapa anasema la khalufu fami saim, khalufu inayomtoka ile hewa inayomtoka katika mdomo ya mwenye kufunga, Mtume nasema atyab inda Allah, harufu ile ni nzuri, sio kwa Saidi wala kwa Abdurrahmani. La, Abdurrahmani akwambia bwana, mdomo wako unanuka, unatoa harufu mbaya. Sema atyab inda Allah, harufu hii ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min rihil misk, kuliko harufu ya miski. Miski ina harufu nzuri mpaka watu wameitungia mashairi wakiimbia wakimsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema miski ni kitu chenye au imetengenezwa kutokana na harufu nzuri.
Lakini Mtume akasifia harufu ya mtu mwenye kutokwa katika kinywa cha mwenye kufunga. Mtume anasema hii ni nzuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda hata hiyo miski. Riwaya haikuishia hapo, kaendelea kusema lisaimi farahatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha, atakapofungua atakuwa na bashasha, anafurahi, anakula chakula chake. Wa idha laqiya rabbah fariha bisaumihi, na pindi atakapokutana na Mola wake atafurahi kwa malipo ambayo Mwenyezi Mungu kampa kutokana na funga aliyoifunga huko nyuma. Muttafaqu alayhi, hadithi hii haina mashaka. Wa fi riwayati al-ukhra, na katika riwaya nyingine iliyokuja sema yatruku ta'amahu wa sharabahu, mtu mwenye kufunga anaacha chakula chake na anaacha kinywaji chake, wa shahawatahu, na matamanio yake ya nafsi ambayo alikuwa akiyafanya katika miezi mingine, min ajili, kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anajizuia. Asiyamu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi ubi, na mimi ndiyo ninayoilipa somo hiyo. Walhasanatu biashri amthaliha, na mwenye kufanya jema moja basi ana thawabu 10. Yalla yalla, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tuzidi kujikita hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba sana wale wenye uwezo wazidi kuwasaidia wale ambao hawana uwezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo mwezi wa kuchuma. Allahumma sakhilana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.